Naam, hujambo na karibu katika habari za mikoani. Jina langu ni Heret Shija. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Tanzania itaendelea kuimarisha ushirikiano wake wa kiuchumi na kidiplomasia na Uganda. Akizungumza jijini Dar es Salaam na balozi wa Uganda nchini Richard Kaonero, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa nchi hizo mbili zina uhusiano wa muda mrefu na kwamba serikali inafarijika na uhusiano huo.
Mimi nataka nikuhakikishie kwamba serikali hii ya awamu ya tano itaendelea kusimamia mahusiano haya kuwa ni mahusiano sahihi yatakayoleta maendeleo kwenye nchi zetu hizi mbili. Sasa hivi msisitizo wetu ni kuimarisha uchumi wa ndani kwenye nchi zetu hizi mbili. Tanzania tunasisitiza ujenzi wa viwanda na Uganda pia, na sisi tumefungua milango. Sasa kwa uwepo wako sasa naamini utawaita Waganda kuja kuweka viwanda Tanzania.
Waziri Mkuu Majaliwa ametumia mazungumzo hayo na balozi wa Uganda nchini kuwakaribisha wawekezaji kutoka nchini humo ili wawekeze kwenye viwanda mbalimbali vikiwemo vile vya kuchakata mazao ya kilimo pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko nchini. Kwa upande wake, Balozi Kaonero ameipongeza serikali kwa kuwa na dhamira ya dhati ya kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya viwanda. Pia ameiomba serikali kupitia shirika la ndege nchini ATCL kuanzisha safari ya kwenda Entebbe nchini Uganda ili kuimarisha usafiri kati ya nchi hizo mbili.